Dada yetu Wema Sepetu ameamua kutoa maua yake na kuzungumzia kile ambacho kimeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Feisal, mchezaji kutokea klabu ya Azam FC, kuweza kuzungumza Insta Live akiwa na mashabiki, na katika swala ambalo aliweza kulizungumza ni kuhusishwa kwamba Feisal ameweza kuvutiwa sana na dada Wema Sepetu. Haijanukuliwa kwa ubaya, bali tu ni vile ambavyo baada ya shabiki kujaribu kumchimbua Feisal akajikuta anazungumza kwamba mwanamke ama celebrity ambaye amekuwa akimvutia kwa muda mrefu sana basi ni Wema Sepetu. Na kwa jinsi ambavyo dada yetu Wema Sepetu alivyoweza kumjibu pia shabiki aliyeweza kumgusia na kumkumbusha kuhusiana na kile alichoweza kukizungumza Feisal, basi kwa upande wake yeye pia imekuwa ni swala ambalo amelipokea vizuri, na ndio maana pia hata kwa wadau wengine wakaona kwamba Stephane Aziz Ki basi huenda akawa amefungua milango ya wachezaji wengine, kwa sababu pia licha kwamba Hamisa Mobetto na Wema Sepetu walikuwa ni washikaji wadau, kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa kwa Wema Sepetu akawa anamuonea donge ama vibaya labda kwa kile kilichoweza kutokea kwa Aziz Ki na yeye, kwa sababu pia nakumbuka aliweza kumsapoti na hata kuweza kumposti kwa kuweza kukubali kile ambacho yeye rafiki yake alichoweza kukiingia katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo katika nafasi nyingine, Wema kwa sasa na yeye huenda ikawa ni zali la mentali kama endapo Feisal atakuwa yuko serious na pengine labda atakuwa amevutiwa naye kimapenzi, kwa sababu hatujajua kwamba je, Feisal ameweza kumkubali Wema Sepetu kimapenzi ama kumkubali tu kama ni sehemu tu ya kuvutiwa na mwanamke wa design hiyo, lakini hatujajua kwamba je, ameweza kuweka nia kama aliyoweza kuiweka Stephane Aziz Ki kuweza kutaka kumuoa Hamisa Mobetto na mwisho wa siku akawa ameweza kulifanikisha. Kwa hiyo yote yanawezekana, ila sasa hatujajua kwa mujibu wa akili ya Feisal na kwa mujibu wa dada yetu, jinsi tunavyozidi kuona mwenendo Whozu na Wema kwa sasa mambo bado hayako shwari. Kwa hiyo huenda ukapatikana mwanya na tobo likapatikana la Feisal pia na yeye kama ni kutega chambo na kuweza kuhakikisha kwamba ananasa samaki, basi huenda ikawa ni wakati na muda sahihi kwa Feisal kuweza kufanya maamuzi na kwenda katika jopo la moyo wake ulipokuwa umetua tokea zamani, kwa sababu kumkubali mtu kwa miaka yote ya nyuma inawezekana pia ikawa ni wakati tu utakapokuwa umeweza kufikia. Kwa hiyo huenda kwa Feisal kuzungumza na kujibu pia katika mitandao ya kijamii kwamba ameweza kuvutiwa na Wema Sepetu, basi ilikuwa ni swala la muda tu. Sema nafikiri uwanja ni wako na space kwa swala zima la kudondosha comment na maoni tofauti tofauti kuhusiana pia na sakata hili, basi nafikiri uwanja ni wako, uwanja ni mpana. Hii ni Hatuboy Media.